Iko Nini.
Iko Nini?
Yeah, so like the latest news hapa Kenya saizi ni Faith Odhiambo amekuwa sworn in, ama ni the whole commission ya compensation for victims of protest and riots imekuwa sworn in, and Faith Odhiambo is one of the people who've been sworn in. Of course she's the chairman wa LSK, yes? So kuna mtu alikuwa ameandika, "I, Faith Odhiambo, will compensate the victims of protest and riots. I will determine how much value a head of a youth in Kenya costs." So basically this is someone who's saying that she should not have accepted the job. And this has been the sentiment amongst a lot of Kenyans. Yes, nilicheki hata msee kama Levi Mnyeri alisema the same thing, do not take the job. So what are your 2 cents on this? Like,
Yeah, senti mbili zangu, what are my 2 cents? I think first of all, hawa ni wale victims wa maprotest hizi za Gen Z nini nini, story kama hizo. So kustay tu kwa hiyo story ya compensation, I think wase wanafaa kuwa compensated in my opinion.
Yes.
Well, first of all, I mean, sitaki kwenda hapo, lakini ni sad that wase wali pass away. Lakini when you think about msee, kuna msee hapo amesema ati sijui you're determining the value of the head of a youth. So I think compensation necessarily sio ku determine the value ya msee. Lakini kuna wale wase wanabaki behind mazee. Unajua kuna wase wengine wenye maybe hata kwa hizo protest, lakini marisasi iliwapata bahati mbaya mahali walikuwa. Maybe wase wengine walishutiwa kwa mguu venye kulisemekana, alafu unajua wakableed to death.
Yes.
So inaweza kuwa poa wase wako compensated. So will she be determining though price ya how much to compensate kila msee, ama kunafaa kuwa tu na blanket amount yenye kila msee anakuwa compensated?
I think as part of the commission, I think that's one of the things they'll be determining is how much should people be paid, yes? But I think mtu kama huyu vile aliandika hivyo, alikuwa anaandika tu hiyo kuonyesha that she should not have accepted the job, because if you accept the job, it's like you're legalizing the killings, ndio? So hata kuna msanii anaitwa Kimuzi aliandika, "Faith Odhiambo unfortunately is Ruto's mouthpiece now. Najua hamtasema hii, but it cancels everything she's done. Let's be honest."
I mean,
Alafu mtu akacomment, eh? Wamepewa kazi ya kucompensate watu ndio watu wauliwe, wazazi wao wakuwe wanalipwa.
Hapo ndio unajua noma inakuja sasa juu ukianza ukisema okay sasa tunajua nini tukikuua tunakucompensate, hiyo inamaanisha nini?
Yes.
Hiyo ni kama kusema okay sasa kuna njia ya kusafisha hii story, kuifanya ikuwe clean. And how do we clean it? Ni by paying you or paying for your head when we've killed you. I think hapo ndio shida iko. So I think first of all afai kuwa na hii story za kuua wase wakienda kucompensate. Lakini hii story maybe inafaa kucompensate wale wenye wamehappen kuuawa before, alafu wase wenye wanadai kwenda hapa mbele. Hii story ya maandamano isikuwe, I mean, kusikuwe na kuuana kwa maandamano in the first place, kwenda mbele. Lakini wale wenye ilisha happen, I think wase wanafaa kuwa compensated. Hao wenye ilisha happen, lakini kwenda mbele hakufai kuwa na maandamano. Na I think Faith Odhiambo ako in a good position kufanya hii story. Mbona? Kwa sababu nafeel ni kama amekuanga neutral all along. Maybe not neutral really, but akikuwa kwa side ya hawa wenye wanagandamizwa. Na story ingine ni msee ana, in my opinion, simjui vizuri personally, lakini anakaa msee mwenye ako na integrity kiasi.
Yes.
Na so msee ako na integrity, maybe ata make sure that hii do imefikia wasee. Kuna pesa ilicollectiwanga by then na kina Hanifa na kina nani, ilikuwa part of it ilikuwa ina compensate wasee.
Yes, ilikuwa ina nini, but it was an initiative by citizens and civilians.
Yeah.
So this is the government compensating.
Kitu tu na hope ni wasianze kusema tunajua sasa tuna deduct kama ulipata anything from Hanifa, tuta deduct hiyo amount kutoka kwa hiyo yenye gavana come from.
Azi, I don't think wanna do hivyo. Yeah.
So story ingine umesema hapo ni does this clean the, I mean, sijui kama umesema sema tulisema earlier that sahii unajua hizi ma protest zinaanza kufavor Prezo by him agreeing to compensate our victim wenye wali pass away.
Yes. Yes, kuna wase wanaiangalia hivi, wanaiangalia that mtu kama Faith Odhiambo umecheketa vile Kimuzi amesema that she is Ruto's mouthpiece, yes? The same thing that has been coming up with people saying that if Ruto compensates victims, then Ruto is scoring political points. And since he's scoring political points, then compensation should not happen. But don't forget, after the shootings happened, One of the things that people were crying out for was compensation. So you see hapo hapa ndio nakwambia now it reaches a level ile mi nafeel kama ngoma mpya ya Khaligraph ya mnani confused, because I'm now confused, like what's supposed to happen? Because victims are supposed to be compensated, yes?
Yeah.
But who's supposed to sit in these commissions? If you don't want someone like Faith Odhiambo to sit there, who do you want to sit in that commission? Is it Murkomen?
I mean, ukiacha kina Duale na Murkomen ndio toka hapo, na I mean, hawa wasee wote wako na mashida. Na I think maybe, ku go back kidogo na hii generation yetu, ni shida ni tuna cancel kila msee, hata msee mwenye ana try kufanya kitu yenye inafaa ifanywe.
Yes.
Juu I think kama Faith Odhiambo angetoka kwa hii story, basi msee mwingine kama Joho maybe angeenda kaya hapo or something. Na kuna wasee wenye already tuko na shida nao kwa sababu ni wase wachafu, wanajulikana, I mean, mavitu zenye wamedu zenye sio poa. Lakini msee kama Faith, I think ako a rightful person kwa hiyo position. Lakini pia venye tulisema mazee, I think shida hapa ni venye sasa wasee wanaweza enda kuichukulia hii story ni kama tunasafisha prezo. So hizo political points za prezo, I think hapo ndio sasa zinajua zinatokea kwa sababu
So but I think hapa ndio nashinda nikisema, pia mi I'm literally confused. When we ask for compensation, who's supposed to compensate? It's the government, yes?
Yeah.
Maji yaliyomwagika hayazoleki, sindio?
Yeah.
Meaning wasee wamededi, washadedi, we can't bring them back. So can we stop future shootings? Yes, sindio?
Yeah.
But can we then say that yes, we want compensation, but we don't want compensation if Ruto is president? We need to wait for a new president so that the compensation zikue, so that we feel good about ourselves. I feel like this is the problem I have with people, because I think hata kuna mtu alikuwa ameandika, I don't know, ilikuwa ni msee anajiita Morea Collins.
Yeah.
Aliandika, "Faith Odhiambo, like most of us, have been pushing for the compensation of these victims, and now that the government has had and agreed to it, why crucify her? Did you expect her to refuse the appointment? Yet she championed for the exercise. Some emotions will make you stupid." Yes, and this is what I feel like. Wase wako, people are so stuck up in this perfect image of themselves, and like a family that lost a family member, yes, and lost this family member in 2024, they've mourned, most probably they still miss that person, but they've dealt with the reality that that person is gone.
Yeah. Yeah.
If you tell me that that family cannot use this money for something that can be life-changing for maybe the victim's kids or the victim's family, is for you to live in this perfect world. And this is the reason why nakwambiaga like I feel like ile wave ya America ya Democrats, liberals imekuja Kenya, where everything is black or white. There are no gray areas. Nacheki?
Yeah.
And life doesn't work that way. Life has places where, yes, it's Ruto who's president.
Of course.
Yes, Nini, I don't like that he's the one compensating. But yes, and compensations don't also mean that the price of the head has been determined. That's why even countries, hizi countries ziko developed.
I think so too. Yeah.
We mwenyewe unakwaga Canada, yes? Canada kukiwa na police shootings, if an innocent person is shot by the police, do police departments end up paying?
Of course zitaend up kulipa.
But does that mean that they have a license to kill?
They, well, hiyo, I mean, they don't have a license to kill.
Yes.
Now, even beyond the paying, kuna msee ata pay for hiyo, hiyo ni crime, unajua, kama msee hiyo na umemuua kimakosa.
Yes.
I mean, whether intentional ama kimakosa, kuna some level of accountability itakuwa hapo hivyo. So kuna msee atakuwa interdicted, maybe the police boss wa hiyo district atakuwa interdicted, ama huyo karau mwenyewe mwenye alifanyia shooting atakuwa interdicted, ama I mean, kutakuwa na something, na pia kutakuwa na new measures, new training ita happen kwa hao makarau wenye future cops sasa. I mean, in that situation watakuwa wanajua kuhandle maybe your situation better. Lakini pia kurudi hapa hivi kwa history ya compensation, I think wale wase hii compensation inaenda compensate nani, wase wa 2024 peke yake ama hadi wase 1980s huko hao wase, ama hiyo yao ilishasauliwa?
I think both years, 2024. Hiyo sasa ndio nashindwa. I'd want to know like which victims are being compensated. Is it or 2024 na 2025? Ama are we going back to the Baby Pendos and the Yasin Moyos? Because you know one thing that has been happening is As these things happen, we end up realizing like people really hate it when you tell them that these killings were happening during Uhuru's time and these killings were normalized during Kibaki's time. Nacheki?
Yeah.
So when you tell people that, it somehow offends them because people want Ruto to be the villain, not the system. Mwambiaga Ruto is part of the system.
Mazee msame kwa tangu 92 bana.
Yes, and the system ama the status quo imekuwa ni the police are there to protect the executive. And this is something that was done by Kenyatta. That's why kulikuwa na the 1969 massacre, si ndio?
Yeah.
Kisumu. Alafu this is something that was done by anaitwa nani, Moi. Tukakuwa na the Wagalla massacre. Then of course Kibaki 2007 akadecide ku unleash the police on civilians. I always say Kibaki, every time that people doubt that Ruto atatoka akishindwa, the only reason we are doubting kama Ruto atatoka is because Kibaki started that. That's part of his legacy, where you can be defeated and you use the police, ukatalie.
Ukatalia hapo hivyo.
So hizi vitu zote lazima tuziangalie. So now the question is who are we compensating? Vile tu umeuliza, are we starting from 2024 to 2025? I think that's where we are starting, but we need to go deeper. We need to go to time ya Uhuru, akina Yasin Moyo, the Kianjokoma brothers, Baby Pendo, 'cause watu watakagi kusikia hizo, unajua. Alafu tutoke hapo tuende kwa time ya Kibaki, tuangalie 2007, most victims wale walijaza kwa mortuaries were from police bullets, not intertribal violence.
Not
Yes.
Zinaitwa machete.
Yeah, not machete. So kuna hiyo, but I don't know how far we are supposed to go. But one thing that I know is we are being hypocritical by saying that people should not sit in those commissions. Mi ningepigiwa simu ni sit kwa hizo commission, ningekaa chini, not cause of anything, but because I know these families need that money and my bullshit that because the dead are dead, they're not coming back. So hata tuseme, tuambie Mother Rex Masai asichukue pesa, ati akichukua pesa ati Ruto amegain some points.
By the way.
This is how I look at it pia, eh? If sipendi Ruto and I'm not planning to vote for Ruto, if Ruto pays Rex Masai's mother and I change my mind and I decide to vote for Ruto, that means I'm full of shit. Because just because Rex Masai's mother has been paid does not mean that I should change my opinion on Ruto. So this compensation, we should be happy that the families are being compensated, but we should not care about the guy compensating. We should not somehow start loving him because he's compensating. He's doing the right thing. Nacheki? Yeah.
Do you think anaweza, kuna vitu Ruto angefanya differently umvotie 2027?
Ni ngumu. I don't think. What would he do?
Juu so reason nakuuliza hivyo, before you get your chain of thought, think about the fact that wase walisema tunataka hii maandamano stop, tunataka wase wako compensated.
Like, Yes.
So maybe ni first step ya ye kuanza kufanya hizo stories zenye wase wamekuwa wakidemand. So hakutakuwa na wase kwao anymore, wase wenye wamedie before wanakuwa compensated. Hii story ya SHIF SHA ashughulikie, story ya affordable housing yenye amekuwa ikikata wase doa ashughulikie. So akifanya fanya hivyo, do you think unaweza change mind?
Okay, for me, number one, SHA costing 91 billion more than it should. Yes. So if they are to come out and say the 91 billion, they're bringing it back. Yes. Number two, smart driving licenses from 2 billion to 45 billion. The 43 billion irudishwe. Alafu ikue like now there are no more inflated budgets. Like kitu kama State House, for example. Umecheki hiyo story, we will talk about it now kwa the main podcast, yes? So there's the State House and how much they spend on tea and sugar and all that bullshit, yes? So all these things, if these things was to nini, and then ikue during the voting time, it's him versus some old school politician, then maybe I'd be convinced to still give him the vote. But if it's him versus someone like Maraga, ama someone like Okiya Omtatah, it's very hard for me to, because unajua, ausemagani, a leopard does not change its spots, yes? So he can do all these good things, but even as he does, yes, fundamentally he's still Ruto.
Fundamentally.
He's still going to be the guy who has a very high appetite for public funds. Nacheki. That's the reason why when he talks about Kenya being like akina Singapore, I get pissed off, because I think Amenya Ndeli put very clearly, akina Singapore don't have a budget for corruption. We have a budget for corruption. And a lot of stuff is inflated. So hata hii story ya compensation of victims, I won't be surprised that there's money being stolen here.
Unajua? And even the victims, will the victims actually get money? Because that's another thing. Being compensated and actually getting your money are two different things. Kuna huu buda
Hiyo pesa inakuwa taxed, unafikiria?
Haifai kuwa taxed.
Okay, ulikuwa unasema kuna huyu buda.
Yes. Kuna huu buda anaitwa Hesbon, yes. I interviewed him. So he was wrongfully convicted during the coup.
I think namkumbuka, alikuwa mzae mzae hivi.
Then, yes. He won his case. He's never been compensated till now.
Yeah, maze.
I think even this is the time for me. I'll try and see if I can get Faith Odhiambo. And because I'd want to talk to her about this whole thing. Like, does it just involve us wa saizi ama watu wa kitambo? And what should happen to watu kama kina Hesbon nachiki? Like, what should happen to them? Are they still going to get paid? Or will they not get paid? Ama nini? Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na si unajua LemFi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na LemFi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usisahau ni promo code ni Iko Nini. Hiyo promo code ya Iko Nini ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. But yes, me I don't think she's betrayed anyone.
Since unasema wasee, hii story kama hii do itafikia wasee. Huyu buda ya nimesahau huyu boy mwenye ali passing recently, wasee wakaandamana kwa street.
Ojwang.
Ojwang.
Yes.
Budake alisema, Ruto alisema anampatia do. Sijui kama hiyo ni compensation. Lakini hiyo do ilimfikianga juu nilisikianga akisema, oh, sijui do ilipotea M-Pesa, sijui kuliendaje nini.
Yeah, do ilifika alafu ikakuwa wakati wa zile kureset. One of the dangers that ina happen saa hizi ni as we help these victims, yes, we have to put their phone numbers online. And I feel like this is something that when this happens, I think the next thing that needs to happen is Safaricom ina need kuwa informed. So inaambiwa like e SIM card should not be reset.
Yeah. Yo SIM swapping, whatever.
Yes. Yes. So hizi stories za SIM swapping hazifai ku happen. So kunafaa kuwa na certain level of protecting the money, because you have to know a lot of these people have never seen that level of money and they get excited.
Yeah.
So if they receive a call and they are told, oh, zima simu yako, watazima. Na sio time umezima ndio wale mafala hufanyaga maneno yao.
Yeah. Hiyo maneno yao.
Yes.
Yeah, I mean, hii itakuwa unfortunate that mazee msee ame pass away na maybe mmeona some light, unajua after morning nini nini, mmeona some light, maybe watu wake wataenda shule. Juu mazee unajua nafikirianga mimi nakwanga mzazi saizi. Lakini nimefikiria mazee nikipasa, of course niko na familia nini, lakini nikipasa wewe sijui kama mtu yeye atakuwaje. Sijui kama hata unajua chuo ataenda nini nini. So vitu kama hizo unajua una worry.
Yes.
Na maybe do inaenda kusaidia kama unajua sasa kama watoto wao nini, kama ama unajua familia zao zenye zilibaki hapa, na hopefully iwasaidie pia, kwa sababu unajua kitu kingine inaweza happen ni this money could come na itumike na the guardians or whoever sasa hiyo pesa inapatiwa tu. Na pia I mean isifanye kitu ya maana. So for example kama msee alikuwa na watoi, alafu alikuwa na wife, alafu unajua pia culture yetu venye inakuanga, unapata wife yake apatiwi do, unapata buda huo msee ndiye anapatiwa do.
Yes.
Alafu sasa wife mazee anabaki tu hivyo na
Because time kama hiyo inafaa kuwa any adult who had kids and what, the wife should be the one to handle the money.
Hii story zingine zote, if she decides to misuse the money, that's up to her, but yeye ndio anafaa kuwa, 'cause yeye ndio ana protect watoi wa huyo mtu, nacheki? So kunafaa kuwa na nini? But mi hata nilikuwa naiangalia from the perspective of, I don't know if I'd want to know, are they getting sitting allowances for being on this commission? Because that would be in bad, literally, no pun intended, but that would be in bad faith, sindio?
Hiyo haifai kukua, I think. Of course.
So are they getting sitting allowances? Another thing that I'd want to know is, apart from sitting allowances, is there anyone handling the money that should not handle the money? And how will the money get to the victims? Najua, because all these things are very important. Utapata maybe the money has to get to the victims through some random lawyer. That lawyer decides he's not going to pay the victims, and now they have to go to court for another 20 20 years.
Nachukua 47%.
Yes. So when I look at all these things, naezataka nini, but I'll really try my best tuone kaa naezapata Faith, because I'd want to have this conversation with her and see like what's up na hii commission yao, and is it just another scheme for them to make money for themselves, najua, because utapata kuna sitting allowances, kuna tea allowance, kuna transport allowance, and they are rich enough to just do this.
Maze hizo malance zote.
Roho safi.
Umaikaa na Irungu Kang'ata hapa by any chance?
Zi.
Ningependa kusikia story yake au comment yake kuhusu story. Kuna story anakuanga accused of, alikuanga alirepresentingi wasee wenye walidie hiyo Ethiopian crash.
Yes.
Na nakumbuka mazee kuna familia fulani ilikuwa kwa hiyo Ethiopian crash, a Canadian family. Wali compensation yao iliisha juzi, nao walipewa, na feel ni kama walipewa more money juu wao ni Canadians, ni wa Kikuyu but ni Canadians. Na walipewa more money juu wao ni Canadians, na I guess gava ya Canada for whatever reason walipatiwa domob na Ethiopian Airlines na Boeing yenyewe. Lakini sasa kuna wasee wenyewe walikuanga local hapa hivi. Nilisikia, I mean, from what nimesikia huko, allegedly walitembea na pesa.
Yes. He was trying, no, he was trying to, walikuwa wanatry kuweka majina.
Okay.
So majina ilikuwa like some of his staff members were supposed to be the next of kin for some of the victims. So that's what he was trying to do. I don't think he succeeded in it. That's number one. Number two, what he forgot is he was trying to defraud Boeing. Boeing is an American company. So inamaanisha ukidefraud Boeing, umedefraud an American company, and you can end up being charged in American law. I don't think that's one of the things alikuwa ametake into consideration, that anaweza jipata ikiwa Brooklyn, kwa some correctional center kama amechora saba and
Noma. Kwanza hiyo paperwork ndio mbaya kabisa, ukitembezwa kutoka kwa hiyo ndege saa hizo na lisojo fulani lime puff chest kwenda mbele.
Yes. So I don't think alikuwa najua hizi vitu. I think wasee wazithinkige through. Mushindaga nikisema hapa, like from what najuaga juu ya the American justice system and what and what, kama unataka kuwa mwizi, iba place yoyote, but si wa States, 'cause States watakukujia, unajua. So I think he didn't succeed, and I think he's lucky, 'cause hata hizi matrips yo make kama governor, anaweza enda huko kama governor hivi, alafu he gets arrested. Remember, he does not have, I don't think he has diplomatic immunity, nacheki?
Diplomatic immunity. Yeah,
So he can end up getting arrested, and yeah, it's just greed, because you know he's already rich, rich enough. Is that Kenya inakuwaga tu ni wizi, alafu people look at it like this thing to be celebrated, like, you know what, umse nini, he knows how to get rich. No, you're a thief at the end of the day.
Unajua mi kitu naogopa mazee ni sasa, unajua ka history nimesema hapa hivi ati our next of kin wa huyu msee ndio waliamua kujieka hapo hivyo kama next of kin. Yo, what if mazee wase
Ilikuwa staff members wake. So he forced his junior staff members.
or he forced them?
Yes.
Oh.
They are not, if he got all those millions, no, if he got all those millions, he was planning to give them maybe 20K, 30K.
Si ati no waliamua kujieka hapo hivyo.
Ambie kwendeni huko.
Yeah. So kitu sasa mi nashangaa ni hizi in case sasa hii commission ya Faith happen na isonge mbele, nani anakuwa compensated hii pesa? What is the possibility that some of this hii pesa inaweza enda kwa actually pockets za wase wenye sio wanajipox hapo kama next of kin, and yet they are actually not next of kin?
Yes.
Kuna wasee hapa Nairobi, for example, wenye maybe hawajulikani, unajua familia zao hazijulikani or something. I want to imagine maybe kuna one or two. Most of them, of course, familia zinajulikana. So those one or two, ama hata kama zinajulikana, maybe exposure kidogo pale wamelemewa kidogo, ama wanaishi ocha, ama wanaishi majuu, hawako around. So mazee ni so sad that hizi ni possibility tunatoka about that hii pesa yenye ingeenda kusaidia wasee Inaweza ibiwa.
Inaweza ibiwa.
Na watu mse mwenye anaiba hiyo do maze, kwani unafikiria nini ina go through mind ya msee mwenye anaiba do kama hiyo yenye ni kwa sababu msee alipass away, alafu sasa unaipata?
Kenya tunakuaga hivyo.
Ama watu hatujali?
Kenya I think si nakwambia shida hii country ni tumekam tukasema we don't care how you made your wealth as long as you're wealthy. And a lot of people have taken that and just run with it. So that's why we have a situation where tuko hapa saizi tuna discuss what's going to happen if, najua, like it's just bullshit. But sasa nini, I think the last thing ile naenda kucheki kwa hii story ni nacheki now people are thumping their chest. Kuna msee anajiita Heisenberg, Dr. Juma, on 9th of June alikuwa ameandika, "Along the way Faith Odhiambo and LSK got compromised." Alafu iko, "It's good I didn't delete despite matusi iko kwa comment section." Hii ni ujinga. You see, this is what I hate about the internet, is everyone is so clean and everyone has everything figured out that somehow. So who's supposed to be in this commission ya compensation? That's what I'd want to know. Who's supposed to be in this commission if it's not the Faith Odhiambos and if it's not, tuseme mimi ningekuwa hapo, the Mwafrikas, who's supposed to be there? Because I'm thinking we need someone there. We need someone to talk about the victims and someone to make sure that the victims get compensated.
Of course.
But now we've said we don't want anyone there because anyone who goes there has been compromised. So who's supposed to be in these commissions?
Yeah, I think hiyo ndio inakuanga danger kwa sababu tunafika tunaona kama msee yote ni kama msee ako compromise, and I think hiyo ndio one of the most unfortunate things. Lakini I think Faith Odhiambo ukuwa hapo ni sawa, in my opinion. Simjui, lakini anakaa msee genuine. Lakini pia kuna wasee hawafai kukuwa hapo. Wase wenye outrightly tunajua ni wase corrupt, I think hawafai kukuwa hapo.
Yes.
Sijui kama kulikuwa na any sort of vetting ili happen. Kuna any sort of vetting ili happen before wase wa kuappointed kwa hiyo committee? I mean,
I don't know. I think mtu kama yeye alikuwa appointed because she's the head of LSK.
okay.
And
Oh, so walichukua maybe different people from to represent different things.
yes. Yeah.
So yeye ndiye atakuwa the head of that organization.
Ash is the vice chair. The head ni akabuda alikuwa kamesema he'd never work for Ruto. Haswa never, never say never. Naitwa nani jo?
Including 001.
Makau Mutua. Makau Mutua.
Makau Mutua ndio mkubwa hapo.
Yes. Makau Mutua alikuwa ameandikaga hizo za "I'll never work for Ruto, afadhali nikufe."
Okay.
And then nikakwambia, sasa si ukufe saizi? No, no, no.
Hey.
Yeah. So wacha ni quote Faith. So Faith, a few things that amesema ni, "I've taken a bold but unpopular step. Some of my colleagues in the legal profession and also in the public have reached out to me, voicing their fears and reservations. I've heard your cries and concerns. My phone will remain open to each and every one of you." Alafu pia another post was, "I'll take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. I'll not let you down. The bloodshed of our comrades must not be in vain, and no, I will not take any prisoners." So, the issue of betrayal will always be there. And yeah, I don't know. I think...
I think wasee tu wako na mauchungu msee. Wasee tu wako na mauchungu to the point that kitu yote hata yenye inakaa maybe kunaweza kuwa na some light at the end of the tunnel, bado ina juu wasee wako na mauchungu mingi, hata hiyo light haionekani hapo hivyo. Lakini mimi mazee Faith, mi nakusupport. Ukisikiza Iko Nini ujue Iko Nini tunakusupport.
Yeah.
Nimeona Iko Nini mazee ni kama naishia.
But you understand, because to me it's common sense.
Yeah.
Someone has to be in these commissions.
Yeah.
So, and also, this should not change your views on Ruto. If this changes your views on Ruto, hiyo ni yako. Na cheki, don't nini.
Of course. Of course.
Because me, what would change my views on him is if he actually said from now henceforth, no more killing of protesters. We are going to look for another way to deal with protesters. Na cheki.
Mbona na deal na protesters kwanza in the first place? Hiyo, you know, kuna hiyo word deal with.
Yeah.
Deal with ni a very negative word.
Yes. Yes.
So ufai kudeal na wase.
But I mean, like, when there are protests, there's the way they are going to make sure that there are minimal casualties.
No casualties, I think, is better.
And yani, yes, ndio nasema, no casualties.
Yeah.
And what else am I trying to say? Like, unajua, protest zikuwe, yes.
Wase tu wa protest.
Protest zikuwe na wasee waende home the same way wasee walienda home on the 18th. Unajua 18th wasee waliendaga home last year. 18th of June.
18th ilikuwa the first day ya protest.
Yes, 20th ndio Rex Masai akaanguka. And then it went downhill after that. Nacheki. So to me that should be the nini. Alafu mtu kama ule karau alidedisha Rex, clearly seen on camera, he's there denying it was not him. So such things are the ones that piss people off. Nacheki. But yes, I guess kitu tunasema ni if you are a perfectionist and you are the cleanest person, mweupe kama pamba, Faith Odhiambo has betrayed you. Nacheki. If you are a reasonable person and you know that the families need that money, then I think you'll just look for a way to deal with that reality. Nacheki.
Lakini mazee, the most important thing, hii do ifikie how hizo familia hizo victims. Isikuwe tu pia unajua mazee unapata hii support from a couple of people, alafu unaenda tu unakaa kwa hizo ma meetings, mna deliberate hapo hivyo amongst yourselves juu unajua Alafu mnatoka hapa mnaishia story zenu.
Sitting allowance. Yes.
Hata mfuatilii kama hiyo do ilitoka. So I hope your community itafuatilia actually make sure hiyo do ilitoka, ilifikia hao victim, hizo familia hizo victims, na hopefully hizo familia pia zipate some sort of reprieve. Of course you can't replace life ya msee mwenye amego, na maybe haita replace your pain, but you can use the money to take care of some needs zenye zinaweza kuwa kwa familia.
Ashaenda. Do something. Yes, you can make that people take care of you beyond the grave. Najua. Yeah, because they'll still be taking care of you. But yes, we tuambie, is it a betrayal? Do you understand? Are we sisi wenyewe hapa tumelipwa na Ruto tusafishe rada? Tuambie hapo kwa comments. Jibambe jo. Iko nini?
Iko Nini?